Leo tutakwenda kuisoma alihya, ndevu, ili twende tukaone biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa mujibu wa maelekezo ya kiongozi wa umma Bwana Mtume Muhammadin. Sunna zote zina faida kwa mwanadamu kabla ya kuanza kupata thawabu. Nywele zina tabia ya kuota na kumea hizo nywele sawasawa. Nywele hizo tunazozizungumzia zinazopatikana katika sehemu ya uso wa huyu mwanadamu, kwa maana ndevu, masharubu haya, sijui sharafa au kichwani huku, nywele zinaota pale panapokutana vitu vinavyoitwa dihydrotestosterone. Testosterone ni homoni za kiume. Mwanamume ili awe mwanamume, katika sehemu inaitwa husuya, korodani ya mwanaume huwa inazalisha aina ya homoni inaitwa testosterone. Homoni hii ndio inafanya sauti ya mwanamume kuwa nene, inaogopeka. Lakini homoni hii ndio inamfanya mwanamume kuwa jasiri. Homoni hii ndio inamfanya mwanamume asiote maziwa, yani awe na vialama tu vya matiti, lakini maziwa yenyewe hana. Lakini homoni hii ndio inafanya aote ndevu mwanamume. Sasa ikijigawanya mara mbili, pakapatikana kitu kinachoitwa dihydrotestosterone. Katika hali ya namna hiyo itaotesha ndevu katika hali za namna hiyo. Kimaarifa wanaita DHT, dihydrotestosterone. Mwili wa mwanamume namna ulivyo huwa unabadilisha aina ya homoni inayoitwa testosterone kwa 10% inakuwa dihydrotestosterone, ili mwanamume aanze kuota ndevu. Achia ndevu, hata kama sio mengi sana, basi angalau hata kidogo basi ziwepo, siondoe zote kabisa kabisa bwana. Hii ni homoni ambayo inayozalishwa katika mwili wa mwanamume aliyobaleghe. Kwa kila siku lazima homoni hii itengenezwe katika mwili wake. Ikishakuwa sasa dihydrotestosterone, hii inatengeneza hamasa na hari na amsha amsha katika sehemu inaitwa busailatul ashari ala aljildi. Busailat ni shamba ambalo shamba hilo linaotesha sasa zile nywele au ndevu katika mwili wa mwanadamu. Hasa shamba hilo linapatikana chini kidogo ya ngozi ya huyu mwanadamu. Vile vile ndevu huwa inaota kutokana na wingi au uchache wa ndevu kwa huyu mwanadamu, inatokana na DNA, alhamdu nawawi, nazo zina nafasi ya utengenezaji wa ndevu katika mwili wa mwanadamu. Kuna mtu kazaliwa na baba hana ndevu, na yeye karithi kukosa ndevu. Wapo watu wa namna hii. Mazingira kama haya pia ndevu inarejea katika masala ya genetics. Nafikiri tulisoma masala haya, tuligusia mambo ya mirathi, zile kromosoma 23 kwa baba, 23 kwa mama. Mtu anarithi katika hali ya namna, tunapata aljiniat DNA. Sasa fawaidul lihya, faida za ndevu. Ndevu zinaweza kumlinda mwanadamu kutokana na maradhi ya baridi au hewa yenye baridi yenye kuleta maradhi yanaitwa alluqwa. Luqwa ni kiharusi, mdomo kwenda upande. Popote zitakapokuwa katika mwili wa mwanadamu, miongoni mwa kazi zake za msingi ni kutengeneza joto sehemu hizo ambapo zipo wakati kuna baridi kali. Na kama utakuwa katika sehemu yenye joto kali, kazi yake ni kutengeneza mfumo wa baridi ili kumenteni kiwango cha joto linalohitajika katika maeneo hayo. Hewa anayoivuta ndevu, inachofanya inasafisha ile hewa kutokana na vumbi na hata chembe chembe za mchanga. Hiyo ukifuga ndevu vizuri kabisa unaweza kunusurika na maradhi ya nini? Ya pumu, kwa sababu enzyme zilizo katika ndevu zinavuta ile vumbi vumbi na chembe chembe za mchanga ambayo ingewezekana ukauvuta katika hewa ukaenda kuleta madhara katika mapafu yako. Lakini kadhalika na allergy za aina mbalimbali. Kuna aina ya virus wa aina mbalimbali. Katika ndevu kuna enzyme ambayo enzyme hiyo katika mfumo wa samghia, yani kama gundi namna unavyoiona, hata wale bakteria wakija wanavutwa na ile ndevu, wewe unanusurika katika mazingira kama haya. Mtume anasema iful lihya, tufuge ndevu. Ndevu inalinda muonekano, ndevu inalinda afya ya ngozi ya uso wa mtu. Sasa ziwe nyingi au ndogo, lakini ziwepo jamani.